Sielewelewi. Kwanza hata hana mpango wowote. Kwa nini? Kwa sababu haoni nini maana ya maono, hiyo maana ya mavuno, na haoni faida yake. Kwa hiyo yupo tu, yupo, na siku ikifika yupo, na haoni umuhimu wa mavuno, yupo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na maono. Kwa hiyo tunaposema jamani, tuna siku ya mavuno, maana wewe lazima uanze kuona kwamba yanipasa nimtolee Mungu wangu, lakini mwingine yeye anaona kukopa, lakini mwingine yeye anaona kununua, lakini mwingine yeye anaona sielewi, naona kushindwa, sijui nitafanya nini. Lakini kumbuka, pasipo maono huwezi kujizuia. Lazima uwe na maono, maana jambo linapokuja mbele zako lazima ulichukulie hatua, uliweka kwenye mpango wa Mungu ili liweze kutimia. Shughuli sio ya kwako, shughuli ni ya Mungu. Lazima ujue na uone hilo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatarajia kuona hata siku ya mavuno. Watu wameosha ona baraka hapa, wameona pa kuchota baraka za Mungu. Watu wameona siku hii ni siku ya kuchota baraka za Mungu. Kwa hiyo hichi ninachokitoa mimi, ninachokiona mimi kwa hiki ninachotoa, ninachokiona mimi ni baraka za Mungu. Ninachokiona mimi ni milango ya mafanikio kufunguliwa. Ninachokiona mimi ni ushindi wa elimu ya watoto wangu. Ninachokiona mimi ni elimu, ni mafanikio kwenye familia yangu. Ninachokiona mimi ni ushindi kwenye kanisa la kwetu. Ninachokiona mimi ni mafanikio kwenye kanisa. Wengine wanaweza kupiga tu, piga tu, kula hela. Unakula wewe. Unaweza kukopa tu, kopa tu. Wewe huna maono. Laiti ungekuwa unaona kesho yako kwa hicho unachokifanya, ungekuwa unaona. Maana maono ni kuona. Sasa ukikosa kuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kamuulize Safira na Anania. Kawaulize kuhusu utoaji. Maana kuna wengine kwa wana tabia ya kudanganya danganya. Bwana Yesu asifiwe. Wana tabia ya kufanyaje? Ya kudanganya danganya. Okay. Mwingine unajua anachokifanya, kama mshahara akiingia kule benki anatoa 20,000, anasema hizi jamani kanunua maua. Lakini haiko kwenye uhalisia, hauendani na kile kitu ambacho paswa kutoa. Haiendani. Kwa ulipochomoa kale, okay.